Asalamu alaikum. Kwanza nichukue fursa kwa kuweza kuwashukuru nyote ambao mmekuja hapa kwa kuweza kushirikiana nasi katika iftari ambayo imeandaliwa na saluni ya Respect Barber Shop ambayo mmiliki wake ni Chief Kiumbe.
Msingi wa msikiti mala pema, inukishe vyema Ilahi Mola Raufu, kaburi la Bwana alizidi.
Mimi kama msemaji wa kampuni ya Respect Barber Shop na Respect kwa ujumla nasema kwamba nashukuru sana kwa wote kuweza kuacha shughuli zenu kuungana nasi katika kuweza kutoa iftari hii kama sadaka kwa watu wengineo. Watu wote ambao wamekuja hapa ni washukuru. Siwezi kusema kwamba nimshukuru mmoja baada ya mwingineo, lakini natoa shukrani kwa ujumla wote waliokuja hapa na hata wale tulioalika wakashindwa kutokea pia na wenyewe tunawashukuru. Na hali kadhalika nichukue nafasi hii pia kuwaomba radhi, ni kwamba vile ambavyo tulikuwa tumejipanga na imekuwa ni tofauti. Tulijipanga na idadi fulani ya watu, lakini sasa unajua hiki chakula kilikuwa ni sadaka, na sadaka huwezi kuifanyia limitation, yani kwamba mwisho hapa zaidi labda kiwe kimekwisha, lakini watu wamejaa na tunashukuru Mungu. Tulijipanga kwa chakula cha kutosha na kweli kimetosha, ila tu eneo ndo lilotubana, lakini chakula na hakika kila mtu amepata, na hata ambaye hajapata bado vyakula vipo. Kwa hiyo tuiane radhi kwa haya madogo madogo, lakini zaidi nafurahi na ninashukuru kuona kamera, mic zote hizi kwa kuweza kunisupport. Najua mimi ni mwenzenu, kwa hiyo mmekuja hapa kumsupport mwenzenu baada ya kuwapenyezea habari. Nashukuru sana, asanteni sana, karibuni tena.
Labda Chief Kiumbe, hii ni mara yake ya kwanza kuandaa hivi au kila baada ya Ramadhani?
Hii ni mara ya kwanza kuandaliwa kwa sababu saluni yetu ni mpya, takriban na mwezi mmoja na nusu, na Mungu akitupa uzima, hili ni la kila mwaka. Tunapopata majaliwa ya kuwa salama kila mwaka tutatoa futari kwa watu hapa, tutafuturu na tunajiongeza zaidi, tutafikiria baadaye kwenda kuwakirimu mayatima na mambo mengineo yote tu kuweza kurudisha kwa jamii. Vile Mungu ameweza kutujalia kutupa hapa, basi na kidogo na sisi tutoe tuweze kuwapa wenzetu.